Nimpongeze waziri. Naomba nimpongeze Waziri Aweso kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya, kazi kubwa usiku na mchana anawahangaikia Watanzania. Naomba nimpongeze naibu waziri wa maji, naye vile vile Mary Prisca anafanya kazi kubwa sana kuzunguka kuhakikisha matatizo ya maji yanapotea. Lakini naomba nimpongeze sana wa katibu mkuu Kemikemba kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha miradi yote, pesa zote zinakwenda kwa ajili ya miradi mbalimbali. Naomba nimpongeze naibu katibu mkuu Cyprian Luhemeja kwa kazi kubwa. Tunajua alifanya kazi kubwa sana DAWASA, na rais kamuona sasa aje kusaidia wizarani aweze kukimbia yale aliyofanya makubwa DAWASA, sasa aweze kuyafanya katika miradi yote ya nchi nzima. Naibu Katibu Mkuu Cyprian, hongera sana kwa kazi kubwa, tunakutegemea Watanzania, utahangaika kuhakikisha tunapata maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nimpongeze meneja wangu wa mkoa wa Katavi pamoja na meneja wa wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafanya kazi kubwa. La kupendeza zaidi, wanapenda kushirikisha. Wanashirikisha wabunge, hakuna kitu ambacho wanaweza kufanya wao bila kuwashirikisha wabunge. Ninaomba niwashukuru sana na niwape pongezi kubwa kwa sababu ushirikishaji ndio unaofanya mambo yanakuwa mazuri. Na nimpongeze waziri pamoja na katibu mkuu kupitia maelekezo ambayo wamewapa watendaji wao wote katika nchi nzima. Na tuseme Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokea na maelekezo haya, mamenejazi wote wa mikoa pamoja na wilaya tunafanya nao kazi vizuri sana. Kama jimbo langu la Nsimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi yote ambayo niliyopewa na kama kuna changamoto wananishirikisha kwa ukaribu, tunafanya kazi kwa pamoja. Naomba niwapongeze sana meneja wa mkoa pamoja na meneja wa wilaya. Kila jambo lazima wanishirikishe na miradi yote ya mkoa wetu wa Katavi lazima watushirikishe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nishukuru, hapa karibuni gari limekuja katika jimbo langu la Nsimbo, visima vimechimbwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nishauri. Kazi kubwa inafanywa na watendaji na visima vinachimbwa. Na tumeona mara nyingi visima vingi vikichimbwa vinaachwa muda mrefu. Vinaweza vikakata miezi 6, vingine visima vinakaa mwaka mzima. Ninaomba nitoe ushauri wangu, basi sasa hivi tuchimbe visima kwa sababu wananchi wanaona visima vinachimbwa, wanakuwa wana matumaini ya kuwa tunapata maji kesho, lakini hatimaye kile kisima kinakaa muda mrefu, ile hari tena inapungua. Ninaomba nishauri tuchimbe visima, muda huo huo tuvijenge ili wananchi waweze kupata maji safi na salama. Tusikawie kwa sababu tayari mmeshafanya utafiti, watu wa bonde wamepita, wameona na mmekuja kuchimba, mmeona maji. Basi tuchukue hatua sasa ya kujenga ili wananchi wale waweze kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninatokea mkoa wa Katavi. Suluhisho la maji ndani ya mkoa wetu wa Katavi, tupate maji kutoka Ziwa Tanganyika, kwa sababu yale maji ndio yataufanya maeneo yote ya mkoa wetu wa Katavi wakapata maji safi na salama. Lakini naomba nikupongeze waziri, umesema kuwa tutatumia sasa hivi maziwa, tutatumia mito kuhakikisha Watanzania wanapata maji. Ninaomba nikupongeze sana. Hii basi hatua sasa hii tuichukue haraka. Tunajua hii ni miradi ni mikubwa ambayo itachukua muda mrefu wananchi ili waweze kupata maji. Tunakutakia kila la heri kuhakikisha maji haya ya maziwa yanafika sasa Kwa wananchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nichangie kuhusu miradi mbalimbali, miradi mikubwa inayopita katika maeneo yetu. Miradi hii mikubwa inaweza ikapita vitongoji na vijiji. Ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii inayopita katika maeneo mbalimbali inasafiri, tunaomba yale maeneo ya vijiji na vitongoji husika ambako mradi ule unapita, wale wananchi waliopitiwa, wale wananchi wanakuwa hawana maji, matokeo yake kuna kuja uharibifu. Lakini tukiwapatia maji vitongoji vile vinavyopitiwa na mradi ule, pamoja na sehemu nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wafugaji. Wafugaji wale wanaona bomba au bomba kubwa limepita, wafugaji wale hawana maji, ile mifugo inahangaika. Matokeo yake wanapasua yale mabomba ili wanyama wale waweze kupata maji. Sasa ninaomba kuishauri wizara tuhakikishe yale maeneo ambayo miradi mikubwa inapita, kama kuna wananchi wao wanaishi pale, kuna mifugo, tujenge mabwawa na wale wananchi waweze kupata maji safi na salama, ili ule mradi tuulinde, yale mabomba tuweze kuyalinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya mabomba makubwa na viwanda vyetu havitoshelezi. Viwanda vyetu havitoshelezi. Leo hii ukiwauliza wakandarasi wanakuambia kuwa tuko kwenye foleni, tuko kwenye foleni, tunahitaji mabomba, na kuna miradi mingi mikubwa imechelewa kwa ajili ya malighafi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba, kwa sababu tumeshaona kuna malighafi mbili, kuna mabomba ya plastiki, kuna mabomba ya chuma, na mabomba yale ya chuma makubwa kwa kupitisha miradi mikubwa mikubwa, viwanda vyetu havitoshelezi. Nilikuwa naomba aidha tushawishi wawekezaji waje katika nchi yetu wawekeze ili tuweze kupata mabomba kwa ajili ya malighafi, au basi tuainishe nchi ambazo tunaweza tukapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niunge mkono hoja, naomba nipongeze kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Waziri pamoja na staff yake yote. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Anna Lupembe. Tunaendelea na Mheshimiwa.